Mimi nimesimama hapa kwenu kwa mara yangu ya kwanza. Naitwa Albert John Chalamila. Tunamshukuru sana Mungu mwenyewe wa mbinguni aliyetuwezesha kuwa na nguvu na leo tukafika hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahali popote mtakapokuta tunatenda kwa haki, basi mjue ndio dhamira alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kanisa halisi la Mungu Baba ni kanisa ambalo Baba halisi mwenyewe anafahamu ni namna gani limefikia hivi lilivyofikia leo. Wakati Musa amepewa maono ya kuhakikisha kwamba wapo baadhi ya watu ambao walianza kuona vision ile wangeweza pia kuibeba wao. Wapo watu ambao walianza kuona na kubishana na Musa, lakini Mungu akamwambia nyosha mkono wako, na ardhi ikapasuka, na wapo waliomezwa na ardhi hiyo. Maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe wa mbinguni huwa ni mkali sana dhidi ya mtu yoyote anayetaka kuikwamisha vision ya aliyemuinua kuibeba mbele ya watu. Na ndio maana hata Petro alipomwambia Yesu hautakufa, Yesu alimwambia Petro, Shetani, rudi nyuma yangu. Kwa sababu vision ya kukomboa ulimwengu lazima Yesu angeonja mauti. Na Petro kusema Yesu hutakufa, aliiona nafsi ya shetani ndani ya Petro kwamba anakwamisha vision ya Yesu ya kukomboa taifa la Mungu. Na kwa mantiki hiyo, wapo watu ambao wanaweza kesho kulikuta kanisa halisi la Mungu Baba limesimama vizuri sana, wakawa hawaelewi kwa nini limesimama hivyo, na wakajitahidi sana kuikwamisha vision ya Baba halisi ambayo amepewa na kuinuliwa na Mungu mwenyewe. Vision hapewi kila mmoja, maono hapewi kila mmoja, hupewa mmoja ili yeye aweze kuikokota vision kwa maslahi mapana ya taifa lote. Mimi kama kiongozi wa serikali huwa kuna mambo na yatafakari kwamba sisi Tanzania tulipata bahati ya kuwa na marais wengi, na leo tuko rais wa awamu ya sita. Tukiwa na rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, alipoambiwa amteue mmoja kuwa ni msaidizi wake, yeye mwenyewe kwa maono yake au ya kupewa na Mungu alimpendekeza mbele ya vikao vya chama rais wa awamu ya sita kuwa msaidizi wake. Na rais huyu amekwenda naye makamu wa rais wake kama msaidizi wake mpaka nyakati za mwisho alipoumwa, lakini bado hakusema hebu niutengue umakamu wa rais wangu ili nimuweke rais mwingine au makamu mwingine kwa kuwa mimi nitakufa. Bado mauti akamkuta, na ndipo katiba ikasema katika mazingira haya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ni aliyekuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maono maana yake alikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana sisi, na kama alivyosema baba halisi, mna wajibu mkubwa sana wa kuliweka mikononi mwa Mungu taifa hili. Mapambano na mabishano tuyaonayo, tutapona kama tutaliweka mbele jina la Mungu Baba mwenyewe.